إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Allahumma ja'alna min alfaizin. Ndugu zangu, leo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023, hapa chuoni kwetu tuna jambo letu. Tuna jambo letu ambalo tuna mahfali ya 16, graduation ya 16, ambapo vijana wetu leo hii wanakwenda kugraduate kesho. Leo tarehe 10, kesho tarehe 11 ndio graduation. Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii ya dakika 20 niweze kuwahusia wale wanaotoka na wale wanaobakia. Kwa kuwa graduation ni kesho tarehe 11, lakini leo ndipo ambapo vijana wetu wanakuwepo hapa kuwapa mafundisho mbalimbali na kuwahusia, na tunaweka siku ya Ijumaa, ambapo siku ya Ijumaa kama hivi tunakuwa vile vile na speech kutoka kwa mgeni wa kimataifa katika chuo chetu hiki kama utangulizi wa graduation hiyo. Basi mimi hapana budi niwahusie wale wanaondoka pamoja na wale wanaobaki. Kwa hiyo wale wanaoondoka almutakharrijun na wale wanaobaki, wote hawa ndugu zangu, nataka niwaeleze kitu ambacho katika jamii yetu kipo, katika jamii ya Kiislamu. Nyinyi mnakwenda katika jamii hiyo ambayo ni ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Jamii hiyo utakuta kuna mambo ilikuwa wewe huyapendi pengine kabla hujasoma, sasa hivi umesoma na umemaliza. Changamoto zilizopo ndugu zangu, kwanza ni kuzorota. Kuzorota kwa maendeleo ya taasisi za Kiislamu. Kuna mzoroto, kuna mdororo. Jamii ya Watanzania kama tunavyoiona, na wengine humu mmesoma kwa taasisi za Kiislamu huko mnakotoka, kuanzia vyuo vikuu Unakuja vyuo vya kati, unakuja sekondari za juu na za chini na mpaka chini kule. Kuna baadhi ya taasisi zetu ambazo ni nyingi huwa hazifanyi vizuri, na hazifanyi vizuri, kila mmoja anasema la kwake, lakini sehemu mojawapo ya kulaumiwa ni sehemu ya utawala, management, sehemu ya uongozi, au kwamba kama ni bodi. Halafu ndio utakuja sasa kwa wale wanaoongozwa. Sasa hii changamoto ndugu zangu ni changamoto kubwa. Imefikia baadhi ya Waislamu hawataki kufanya kazi katika taasisi za Kiislamu kwa sababu hii ambayo naizungumzia hapa. Na kuna baadhi ya wanafunzi pia hawataki kusoma kwenye taasisi za Kiislamu. Si kwamba hawapendi dini, huku waliko wanachapa kazi kidini vile vile, lakini kuna mambo yanayowakwamisha. Hii changamoto namba moja. Huko mtaani mtakutana nayo. Hapa nitaeleza baadhi ya vitu muhimu Allah akituwafikisha. Changamoto ya pili ni wadhifa, masala ya kupata kazi. Unaweza ukamaliza vizuri siku ya kesho, alafu ukajikuta unakaa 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 miaka upati kazi, au unapata kazi ambazo hukuzitegemea, ambazo pia haziwezi zikakupa kipato ambacho unakitarajia kama mtu mwenye degree. Hii ni changamoto ipo. Na changamoto nyingine, kwa kuwa muda wetu ni mfupi, nataka niguse katika changamoto mbili hizi tu, ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu, taasisi zetu za Kiislamu zinahitajia watu ambao watazikwamua pale zilipo kupeleka mbele, ziende mbele zaidi. Washabiki wa taasisi za Kiislamu ni wengi. Kila mtu ambaye ni Muislamu basi anakuta kwamba ana ushabiki wa taasisi za Kiislamu, na kuna siku anaweza akatoka pengine taasisi nyingine ambayo sio ya Kiislamu, pengine kwa utendaji wake tu. Lakini katika mambo yanayokwaza kabisa ni wale viongozi wa taasisi zetu za Kiislamu. Kuna watu ambao hawawajibiki ipasavyo katika nafasi zao. Sahaba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alipopewa tu uongozi, aliwaambia Waislamu kwamba inni kad ulitu alaikum walastu bikhairikum fa in raaitumuni ala haqqin fa'inuni wa in raaitumuni ala batilin faqawwimuni. Mpaka akasema kwamba adhaifu fikum indi qawiyun hatta uriha alayhi haqqahu walqawiyu fikum dhaifun indi hatta akhudha alhaqa minhu. Anasema sahaba Abubakar kwamba jamani, mimi mmenipa mamlaka, nimepewa mamlaka haya, haina maana kwamba mimi ni bora kwenu nyinyi, labda ndio nimechaguliwa kwa sababu ni bora kuliko nyinyi. Asema si hivyo, mkiniona ninapatia, nipo katika mstari, nisaidieni. Mkiniona ninakosea, basi niwekeni sawa. Lakini waambie kitu, mtu yote ambaye ni dhaifu kwenu, kwangu mimi huyo si dhaifu, ana nguvu sana, mpaka nimpe haki yake anayohitaji. Nitamuona mimi ana nguvu kwangu, maanake atakuwa mimi ni dhaifu kwake, yani mpaka nimpe haki yake. Na yule mtu ambaye kwenu nyinyi ana maguvu, labda mnamuona mtu ana nguvu kwenu, basi kwangu mimi Abubakar mtu huyo ni dhaifu sana. Nitahakikisha ninaichukua haki inayotakiwa kutoka kwake, niichukue haki hiyo.
Kisha akasema atiuni ma ata'atullah, mnitii, nitiini mimi kwa muda ambao nitakaomtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nitakapomwasi Allah basi na mimi niasini, niacheni. Ndugu zangu, hii khutba ni nzito. Kwanza inaonyesha kwamba Abubakar hana majigambo, asema nimechaguliwa si bora wenu. Leo baadhi ya viongozi katika nafasi zao, akiwa pale basi yeye ni bora kuliko watu wote waliokuwa chini, kiakili, kimawazo, kila kitu, na kujigamba. Labda kama imetokea pale ana elimu kuliko wale wengine, basi ndio kabisa. Abubakar asema hapana. Na namna ya kuwafuatilia wale raia wako kwamba wapate haki zao, baadhi ya viongozi hawashughuliki. Yeye anamtii tu bosi wake wa juu basi. Wakati mtu ameajiriwa katika nafasi hiyo kwa ajili ya kuwahudumia, ima ni wanafunzi, ima ni wafanyakazi, ategemea nafasi yake ilikuwepo ni ipi. Lakini pale alipo hatowajali, hatowaheshimu waliokuwepo chini, atamheshimu waliokuwepo juu kwa sababu anampa mshahara, lakini wa chini hawezi kushughulikiwa. Waweza kumkuta mwanafunzi anakwenda katika ofisi ya mwalimu, yaani utafikiri kama vile kusoma amekuja mwenyewe mahala ambapo hakustahiki, kwa sababu ya namna yule mfanyakazi anavyodili naye yule mwanafunzi. Sivyo kabisa. Tunashindwa na baadhi ya wafanya biashara, wamefika mahali mpaka wakamwita yule mteja ni mfalme, mteja mfalme bwana. Akifika pale ananunua kitu, anatoa pesa. Mfanya biashara anaweza akasimama kabisa, anapokea hela yako, anakusalimia, bwana vipi nyumbani unaendeleaje, anakupa, kwa sababu anaona mfanya biashara huyu ndo anayeniwezesha, anayenipa hii pesa. Anaona kabisa moja kwa moja kwamba hela ananipa huyu. Lakini aliajiriwa yule mteja anaingiza tu benki kule, alafu anayehusika hadili na huyu mteja, yani anasikiza bosi, wape hao, wape hao, nenda huku, nenda huku. Wewe amri yake ni ya bosi tu. Huyu mteja aliyoingiza akija pale akitaka jambo lake, utafikiri kama vile amefika hapo mahala kwa bahati mbaya. Mambo haya ndugu zangu yako mengi sana. Kinachotakiwa ndugu zangu kwa wale viongozi, wao wachukue majukumu yao kama viongozi walivyopewa. Kama anashughulikia wanafunzi, awashughulikie wanafunzi, yeye ndo achakarike. Sio nenda mwenyewe bwana, nenda huko kamwangalie huko, nenda huko, nenda huko, nenda huko, nenda huko. Wakati katika gari pale unajua kuna konda, taka kuteremshwa wewe sehemu fulani, umwambia konda shusha hapo. Sasa konda kwambia mwambie mwenyewe dereva kule, mwambie dereva huko. Wakati yule mwanafunzi hawezi kwenda kule, yule abiria hawezi kwenda kwa dereva, anamwambia konda. Kwa sababu gani? Konda anakusanya nauli, konda anajua vituo vya abiria wake, na kama konda hana muamala mzuri na abiria wake, gari yake haitopandwa. Waislamu tunalalamikia sana muamala na taasisi zetu. Taasisi unaweza kuikuta kila siku nafukuza watu, ina maana kila anayekuja hafai. Lakini viongozi ni wale wale, miaka nenda miaka rudi, yani wao kama vile wako perfect, hawaondolewi, wanaondoa wao tu. Hivi kweli wewe ndio uko perfect kuliko wale unaoondoa wote? Sasa imefika mahala watu wanaona mashaka kufanya kazi katika baadhi ya taasisi zetu za Kiislamu, ndugu zangu. Kwa hiyo tuwaigeni hawa viongozi wetu. Umar radhiallahu anhu alipopewa uongozi alitoa hutuba nzito. Katika hayo aliwaambia kwamba inna Allaha qad ibtalakum bi wabtalani bikum, hakika si jenginelo Allah amekupeni mtihani nyinyi waumini kwangu mimi kwa kuchaguliwa kwangu, nami pia Allah amenipa mtihani kwangu mimi kwa kuchaguliwa kuwa kiongozi wenu. Umar alikuwa anahangaika Kuangalia wapi kuna matatizo. Anakuta watu wanalalamika, anakuja kurekebisha katika utawala wake. Leo hii viongozi wetu mpaka apelekewe karatasi, ile njia kwamba angalau anatembea kule, anaangalia, anakwenda, anashauri, anaongea na nani nani. Karatasi mezani, ni kweli ni uongo, potelea mbali, ni baadaye tutachunguza, na wala hachunguzi. Umar alikuwa anapita sehemu, anakuta watu walalamika shida, anakwenda anachukua bidhaa anawapelekea. Leo viongozi wetu wanasema bwana hakuandika, hakuomba, yani hajaomba, sasa mimi nitafanyaje? Hajaomba. Yaani kiongozi ni wa kuombwa, sio kwamba yeye jukumu lake ni kuhakikisha kwamba ustawi wa hao anaoongoza unakuwa sawa. Yaani mpaka mwenye mkamuombe, yani kwa sababu yeye ni mtu fulani na matatizo anayaona, mpaka muombe, mpaka muandikie. Ndugu zangu, tunakosea sana. Nukta ya pili ni swala la kupata kazi. Mnakwenda mtaani, ndugu zangu, kazi sio kwamba ni rahisi kupata. Unaweza ukapata kwa urahisi au ukapata kwa ugumu, ukakaa miaka na miaka hujapata kazi. Lakini mbinu moja wapo ya kuifanya, ndugu zangu, ni kujitolea. Mjitolee. Kujitolea kadiri unavyoweza wewe mwenyewe, baadhi ya masaa na kwenda kufanya kazi mahala, waone uwezo wako ni upi, huenda kupata kazi kwa mbinu hiyo. Na hapa mfano wa kuwapa ndugu zangu ni mfano wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Musa alipotoka Misri akaenda zake Madian, alipofika kule, wakati ajui ataenda wapi, aliwasaidia kina mama tu jambo lao. Alipowasaidia jambo lao, akakaa sehemu katika mti, akasema, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mola wangu mlezi, mimi hapa nilipo nahitajia kheri ya namna yoyote ile unipe ya Allah. Anashangaa wale aliowasaidia, anakuja mmojawapo. Qur'an inasema tamshi ala istihya, anakuja kwa kuona haya yule mama, anamwambia inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, babangu anakuita akakulipe yale ambayo uliofanya huduma kwetu ya kunywesha wale wanyama. Alipofika kule, yaliyotokea kule, Nabii Musa anapata kazi, anapata na mke, kwa sababu mmojawapo alisema katika watoto wa Nabii Shuaib, akamwambia baba yao kwamba baba yangu istajirhu, qalat ihdahuma ya abati istajirhu. Mmoja wao akasema, baba yangu mpe ajira huyu. Kwa nini? Inna khaira man istajarta alqawiyul amin, mtu ambaye ndiyo bora kabisa wa kumpa kazi ni mtu ambaye alqawiyu ni yule mwenye nguvu, alafu alamin ni yule ambaye ni mwaminifu. Kwa hiyo mwenye sifa mbili ndiyo mtu wa kupewa kazi. Sasa Nabii Musa katika concept yetu ya kujitolea, alijitolea kwanza kuwasaidia watu bila malipo, kwa sababu yeye alikuwa yupo tu pale amekaa. Sasa kati amekaa tu pale alipo, akaona bora tu atoe msaada. Kumbe msaada aliotoa ukampa njia ya kwenda kupata kazi. Baba yao alimwambia kwamba ewe kijana, yani Nabii Musa, mimi nitakuozesha moja katika mabinti zangu wao wawili, kwa masharti ufanye kazi hapa kwa muda wa miaka 8. Ukitimiza miaka 10 basi ni wewe mwenyewe unavyotaka, lakini nataka ufanye kazi miaka 8 hapa, itakuwa umepata huyu binti wangu ndo mahari yake hayo, na pia umepata kazi. Kwa hiyo vigezo vya mtu anayetakiwa kupewa kazi katika sura hii, ndugu zangu, Suratul Qasas, Vimetajwa pale ni mtu mwenye sifa mbili kubwa. Sifa ya kwanza alqawiyu, quwwatun fil iman, quwwatun fil ilmi, awe na nguvu katika imani yake, awe na nguvu katika elimu aliyokuwa nayo, maanake ana uwezo na hiyo elimu. Mtu anaweza kuwa ni mlemavu lakini ana nguvu kwa maana ya elimu anatakiwa aitekeleze pale ama ifanye, ana uwezo nayo. Huyu mlemavu tayari ni alqawiyu, ana nguvu kwa sababu ana knowledge ya kitu ambacho anachokihitaji. Sasa kama hawezi jambo jingine basi, na la pili ni uaminifu. Kishakuwa na muaminifu basi utapata kazi kwa urahisi kabisa. Ndugu zangu, Allah tujalie katika watu ambao kusikia maneno wakafuata yaliyokuwa mazuri. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala salam Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma salli ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma izal islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da ad-din. Ibadallah, qum la salatikum yarhamni yarhamukumullah.